Mama anaumwa sana, figo moja imefeli, inabidi tumpeleke kwa baba. Baba anajua kumtibu mama, ni mganga, amesaidia watu wengi. Unataka ukatae nini?
Yaani katika watu wa ajabu na kipumbavu ni wewe namba moja. Sasa tumpeleke wapi?
Sio kweli.
Tumpeleke kwa mganga. Mganga kienyeji.
Ndio, sio kweli, sio kweli.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mungu ndio kila kitu kwenye maisha haya.
Wapi kakusaidia nini? Mimi mpaka sasa hivi nina nyumba, nina magari. Yote natumia dawa za kienyeji ili kuvuta wateja dukani kwangu. Wewe unalazimisha twende akaombewa wapi?
Aisee, ndugu yangu unapotea sana.
Sio kweli.
Sikiliza. Mimi naona wote nyinyi ni wapotevu. Wewe umelelewa kwenye mizimu na wewe umezaliwa kwa Yesu Kristo ambaye mimi simtambui. Niwaambie kitu, Mwenyezi Mungu anatambua dini hii moja, na kwenye hili wallahi msinichanganye, niko tayari kufanya hata kumwaga damu yangu, sio kuwapeleka kwenye mizimu wala kanisani.
Kaka, sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Mungu atambui dini moja. Mungu atambui dini moja.
Jamani tusigombane, sikizeni. Hebu nisikilizeni mimi, nisikilizeni mimi.
Kinachomponya mtu ni imani. Imani yangu inanituma tumpeleke mama kwa mganga.
Nasemaje? Nasema hivi mimi ndio mkubwa kwenye familia. Huyo atapelekwa Roman.
Sio kweli.
Anaenda Roman moja kwa moja. Na uweze
Sio
Let's shut up.
kunitishia. Unasikia uweze
wangapi wamepelekwa Roman?
Let's shut up.
kunitishia.
Wangapi wamepelekwa Roman hawajapona?
Okay.
Wangapi wamepelekwa kwa mganga wamepona?
Mna nguvu sana ya kuzungumza, si ndio? Wewe labda nikuulize swali.
Afu dogo, usitutishe. Yaani usinitishe.
Let's shut up.
Mimi ni blaza kwenye hii familia. Naomba unisikilize.
Okay, ongea na kusikiliza.
Ataenda Roman kuombewa. Hakuna kwenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya Roman.
Sio kweli, sio
Asanteni.
Roman ndio dini ya kwenda ndio.
kweli, sio kweli.
Asanteni. Tunaomba
Hivi mlielewa ambacho mmeambiwa? Asanteni. 36.
Karibu bosi.
Karibu.
Nipo bosi.
Vipi hali?
Salama.
Salama jamani.
Salama kabisa. Karibu sana.
Asante. Hali inafanya nini hapa? Ah, sasa mimi sio
Hapana, karibu hata dakika mbili tatu.
Aka.
Msiogope suti jamani. Mimi
136 kaa pale kati, alafu 137 baki, 138 rudi huko. Umeelewa Kiswahili? 136 jina lako? Nyie ni ndugu?
Nyie ni mapacha?
Ni ndugu? Dada na kaka? Okay,
Nani mkubwa?
Naomba mpeane nafasi. Kaka sogea hapo kidogo mbele kwenye hiyo X, sogea tena. Sogea, sogea hivi. Usivuke hilo carpet.
Usivuke hiyo carpet.
Mbona hiyo X? Ehe. Rudi nyuma kidogo.
Rudi nyuma.
Mnaiona hiyo X kweli? Ehe, hapo.
Baba yangu mimi ni mganga wa kienyeji. Na tukimpeleka kwa baba yangu akishamfanyia yale mazingaombwe
Mganga wa kienyeji ndugu yangu, mganga mama yetu ametulea.
Hebu acheni yote upuzi mnaongea.
atapona.
Hivi wewe unakaa unaamini maneno za kishirikina kweli? Una akili timamu unapoongea?
Wewe ni ombaji hela. Unajua hizo hela zinatoka wapi? Baba yangu ule ndo anakisaidia.
Zinatoka wapi? Nimesema hebu kelele na nisitaki kusikia hapa.
Sikilizeni, hamna haja ya kuongea. Hamna.
Mama yangu nishasema hatoki popote, haendi msikitini wala haendi kwa mganga wako wewe.
Shehe yuko tayari, nimeshaongea naye.
Mama yangu anapelekwa kanisani,
Anaenda wapi?
Mimi baba yangu tayari ashatayarisha kila kitu.
nimeshasema. Baba yako
Kanisani wapi?
Ilizi zote ashafungasha.
Sikilizeni.
irizi
Ndio natakiwa
Mimi ndo mkubwa.
hivi, una
kesho
Hapana,
akili tena?
tumpeleke, atapona.
hapana, hapana, hapana. Mimi ndo mkubwa na ndo nina haki ya kusikilizwa.
Ungekuwa mkubwa.
Nina haki ya kusikilizwa.
Kwa mkubwa ungeongea vizuri.
Nimeshaongea na shehe, nimeshaongea na shehe. Shehe
Nishasema sitaki kusikia
Hakuna she, hakuna
amesema Ijumaa
upumbavu wenu
she.
nimpeleke.
tena hapa.
Hakuna she.
Hebu
Mimi sitaki kujua, sitaki
Hakuna she.
sikilizeni kwanza.
kujua mnasemaje, sitaki kujua mnasemaje.
Jamani, hebu
Mimi
Nitakuja
nisikilizeni kwanza.
baba yangu tayari ashatengeneza
naye hata
Wewe kelele na
shehe,
mazingira.
babako yule mdogo.
nitamleta hata hospitali.
Sasa sikilizeni, basi tumwache mama afe.
Hapana, siwezi kumwacha hapo.
Basi mimi nimeamua mama anakufa.
Siwezi kumwacha hapo.
Ndio nishasema mama
Ndio.
Umpendi, umpendi ndio maana unataka tumpeleke kwa
msikitini
Wewe
hospitali.
haendi na kanisa.
mkubaliane na mimi hapa.
Umpendi ndio maana unataka
Mama
Mimi hapa
tumpeleke kanisani.
anapelekwa kanisani.
nguvu ya kishirikina nasaidia.
Mama anapelekwa.
Kubaliane na mimi.
Nguvu gani ya kishirikina wewe bado unaamini maneno ya kishirikina?
Wewe nawe unataka umuue kabisa.
Mbona mimi hela ninazo hapo
Wewe nawe unataka kumuue kabisa.
Basi mimi nishasema
mnaniomba natembelea magari.
Imeisha.
basi tuamue.
Cut, cut.
Mama anaenda msikitini.
Asanteni.
Full stop.
Asante.
Asanteni.
Asanteni.
Kwenye kuongea sio mnadakana. Kubishana saa nyingine maneno yanaingiliana, lakini kupeana nafasi ili tuweze kujua yupi ni yupi, kipi ni kipi. Nimeeleweka? Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Action.
Dada zangu sikilizeni. Huyo mtu mnataka kwenda kwa shangazi, mimi sitaki kusikia kwa sababu shangazi nimemsikia kabisa na anasema kwamba anataka kutudhulumu mali zetu zote.
Sikia
Jamani sikilize. Nisikilize kwanza sister. Na wewe nisikilize vile vile. Huyo shangazi mnamtaka nyinyi, mimi simtaki. Kwamba nimemsikia anasema anataka kutudhulumu hizo mali.
Unaweza ukanipa sababu za kukataa?
Ha, nina sababu, nimemsikia.
Umesikia
Nimemsikia.
Wewe sikia nikwambie, sisi hapa tunapokuambia tunamtaka shangazi ndo asimamie hizi mali, kwa sababu shangazi ndo mtu mzima ambaye anajua katika familia yetu.
nini?
Dada yangu, sikiliza. Mimi nimemsikia na sababu, yani hiyo ndio sababu yangu kubwa mimi nakataa kwamba sitaki.
Wewe umemsikia akifanya nini?
Nimemsikia akiongea kwamba anataka kutudhulumu sisi mali zetu.
Akiongea na nani? Akiongea na nani?
Sikia nikwambie, Magige, Magige, sikia nikwambie, huyo anachokiongea hapo kashavuta bangi lake, kashalisokota, anaongea tu anachotaka kukiongea.
Nimesikia, mimi sitaki kujua leo alikuwa anaongea na nani. Sio bange dada, ni sio bange, nimemsikia.
Mimi sikusikii na wala sikuelewi.
Subiri.
Ninachokijua mimi shangazi ndo atakayerisi mali zetu.
Pointi yako kubwa ni kwamba shangazi na nini?
Sitaki kwamba asimamie mali zetu.
Kwa nini?
Atatudhulumu.
Yaani okay, unataka nani asimamie?
Nimemsikia kwamba anataka kutudhulumu mali zetu. Sisi wenyewe tunaweza kusimamia mali zetu. Kwa nini?
Sikia nikwambie, sisi bado wadogo.
Anaweza akatokea mtu hapa akaja kutudanganya, kutuongopea kivyovyote. Kwa sababu sisi bado tuna umri mdogo.
Hapana.
Mimi naona shangazi na anatakiwa atuongoze sisi.
Huu umri mdogo wapi dada? Wewe na mimi nani mkubwa? Si wewe. Kwa nini usishike madaraka? Na huyu si mdogo kwako? Kwa nini mpe shangazi mtu wa nje kabisa ya familia?
Naomba nisikilize.
Cut.
Nendeni kwa namba 150. 51. Wewe 50 ngapi?
55.
150 jina lako nani? Mosha.
Unaifuatia?
Mwasiti.
Namba ngapi?
154.
Mwanani Mwasiti.
Mwasiti.
Mia na ngapi?
Doreen.
54.
155.
Kaka simama hapo katikati.
Yeah.
Dorisi?
Doreen.
Dorini. Gombana lazima msikilizane. Kila mtu tuisikie pointi yake, na lazima ujitahidi msanii uwe na uwezo wa kuzalisha maneno. Okay, stand by. Stand by. Mko tayari? Action.
Wadogo zangu, nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaambie. Najua hamniamini. I know, especially you my brother, but you need to trust me kwa sababu nataka niwaambie jambo ambalo lina faida kwetu sisi wote. Eh? Nyie mnataka kumpa shangazi hizi mali ambazo tumeachiwa na wazazi wetu, lakini hamwezi kuamini, nimemsikia kabisa kwa masikio yangu shangazi anataka kuwapa watu wengine hizi mali.
Umemaliza kuongea?
Naomba nisikize nimalize, kwa sababu sijamaliza.
Labda nikwambie
Umiza sana mioyo yenu, lakini mimi nijirudi na nataka tuwe kitu kimoja.
Leo umejirudi. Si nikwambie kitu kimoja.
Ndio. Yeah.
Uliniacha mimi pamoja na dada.
Hebu mueleweshe kaka yako, eh? Kwa mimi nimebadilika, eh? Nataka kuwa kiongozi wa familia hii. Niwalinde nyinyi wadogo zangu, niwafikishe ambako natakiwa kuwa. Wazazi wetu hawapo sasa hivi.
Dada, samahani. Sina maana kwamba nataka kukukosea heshima. Una uthibitisho gani mpaka hadi tuje tukuamini wewe? Kwa wema gani ambao umewahi kuutenda humu ndani ambao tunaweza tukasema okay, dada kafanya. Umefanya nini?
Nisikize, hakuna chochote kibaya ambacho hakuna kitu kibaya ambacho mimi nilikifanya mpaka nyie mshindwe kunisamehe, kwa sababu makosa yanasameheka.
Dada. Dada. Tuweza kuongea kitu kimoja. Sisi ni familia.
Mimi ndugu yenu.
Wewe ni ndugu yetu, lakini tulichoamua ni sisi.
Ndio.
Cut. Wewe namba yako ngapi? Wewe dada.
Dada Pinki.
Oh, dada Pinki.
Nani 154.
Okay, sawa. Haya, asanteni. Tunawashukuru.
Nipangeni kinamba 157, 158, 157. Unaitwa nani?
Naitwa Rahma Ali.
Nani?
Rahma Ali Omari.
157 namba yako.
Ah,
The second one?
Adam Mazanda.
Na wewe?
Nani?
Mia na ngapi?
France Mawazo.
Mia na ngapi?
France Rajabu.
Yeah.
150 ngapi?
159.
Rahma
Ali Omari.
157.
Haya, naomba niwape simu yenu.
Wewe nani? 158?
Adam Mazanda.
Yaani angalau uko nyumbani mpaka huko.
Alafu wewe
France Mawazo Rajabu.
Mimi umeandika mpaka huko, yaani nitachofanya tu.
Francis Rajabu
France Mawazo Rajabu.
Nimemaliza.
159.
Ah, basi hamna, nitajua cha kufanya hapa.
Ya.
Tena kabla hujatoa nani kwanza, hujatoa Rahma, nguo kuna naomba umevaa kiti nani?
Una nguo, yes, una nguo nyingine ndani?
Yes.
Hem, toa.
Bwana.
Nitoe.
Unaogopa basi umeivaa mwenyewe kutoka nyumbani. Si ulivaa hivyo?
Ndio umetoka nyumbani hivyo mwenyewe.
Nimeamua tu leo kuvaa hivi hivi.
Ah, nataka nione tu. Sawa.
Kwa hiyo naweza kurudisha.
Sijui nani.
Rudisha.
Nirudishe.
Ya Chief Jaji.
Lakini next time penda yaani watu kwanza kuone muonekano wako, kwa sababu ukivaa hivi tayari yaani ushajiweka kivinginevyo. Kwa hivyo mtu anajua kabisa huyu akiwa hivi anakuwa hivi, kuna culture anakuwa hivi.
Oh.
Epuka hivyo vitu kuvifanya.
Sawa.
Ukivaa culture, vaa culture tu.
Okay, sawa. Basi nivue kwanza.
Hata sijajua kama uvue au uvae.
Nishikie.
Mbia, mbona nyinyi mnaleta wanawake? Mbona unataka kuniangusha au hujasikia vizuri? Okay, stand by. Action.
Na unajua kabisa kwamba sisi maisha tunayoishi hapa nyumbani, eh? Ungetakiwa kutumia akili, ungetumia njia zingine. Kwani hakuna vifaa vya kutumia mpaka ukaamua kufanya vitu kama hivyo?
Sikia. Sasa dada yeye kila siku wanaume, kila siku wanaume. Na wewe tunajua kabisa kila siku kesi, kila siku kesi. Sasa inakuwaje mimi mnanilalamikia kila siku mimi mnanilalamikia? Sasa mimi nini sasa? Au hamtaki niishi hapa nini?
Lakini mdogo
Nitoke au nini?
Asanteni,
wangu
Kwa kweli hawataki uishi hapo.
tunashukuru.
Yaani kabisa wenyewe ni wenyewe wanaigiza. Kaka kwambia kwani usitumie akili nyingine. Ungetumia akili nyingine. Mungu awabariki sana.